Mama yetu kipenzi yupo katikati yetu, naomba yeye atakuja ataniletea baba kwa heshima yake. Naomba tupige makofi anapokuja mama mshauri atuletee baba kwa ajili ya neno la ufunguzi. Hayo makofi ni ya wivu eti. Ongeza tena. Mtu na afya yake huyo. Asante, karibu.
Haleluya. Mungu ametupendelea section yetu ya Chanika, tukae mkao wa kula kutoka kwa Bwana. Nimepewa kumleta mwangalizi wetu wa sehemu yetu ya Chanika na ambaye ni mchungaji kiongozi wa mahali hapa. Basi nisipoteze wakati huu nimruhusu baba yetu akaribie katika mimbari hii. Karibu baba, unaweza kusimama ukamshangilia Yesu kwa makofi mengi wakati baba yetu anakuja kutufungulia kongamano letu.
Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake kwa umoja. WWK, jeshi kubwa. Makofi kwa Bwana Yesu. Amen. Naomba tukae. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Tumeachana kitambo sana na ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba tena ametukutanisha pamoja. Nisaidie kumsalimia jirani yako kulia na kushoto. Mwambie Mungu akubariki kuwepo kwenye kongamano hili. Mmeambizana, alafu mwambie karibu sana. Mwambie hizi siku tatu za kipekee mno. Utamwona Bwana akikuhudumia. Wamama, kama mjaacha vigelegele nyumbani, piga vigelegele vingi kabisa. Nashukuru Mungu nimepata nafasi katika kamati yetu nifungue kongamano hili la section la mwaka 2026. Hili kongamano lina upekee wake, lina upekee mkubwa tu. Upekee wake wa kwanza tunaofanya tukiwa kwenye jimbo jipya, jimbo linaloitwa Ilala Mashariki, kwa askofu wetu Dr. Emmanuel Madege, makamu wake Reverend Pia Mwaipopo, katibu wake Reverend Rafael Haliki na mwazini rafiki yetu Sagili Bati. Mimi nataka nifungue kongamano hili kwa kusoma Zaburi ile sura ya 15 mistari yote. Zaburi sura ya 15 mistari yake yote inasema, Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Na ni nani atakayefanya maskani katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu atendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, asiyesingizia kwa ulimi wake, wala kumtenda mwenzie mabaya, wala kumsengenya jirani yake. Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa, bali huwaheshimu wamchao Bwana. Ingawa ameapa kwa hasara yake, hayabadili maneno yake. Kutoa fedha yake apate kula riba, hakutoa rushwa amwangamize asiye hatia. Mtu atendayo haya hataondolewa milele. Tuombe. Nakushukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii niseme maneno yako wakati huu wa ufunguzi wa kongamano hili. Naomba Roho wako Mtakatifu awe mahali hapa, asiondoke mahali hapa, afunike mahali hapa tangu tulipoanza mpaka mwisho.
Tunamhitaji mno kuwa wingu zito mahali hapa Bwana, kwa utukufu wako. Amen. Ujumbe: sifa za mtu anayestahili kukaa hemani mwa Bwana. Sifa za mtu anayestahili kukaa hemani mwa Bwana. Watu wa Mungu, tukizungumza habari ya hema ya Bwana, mwanzo wake ni mahali walikutania watu kwa ibada. Japokuwa Waisraeli mwanzoni walikuwa safarini kutoka Misri kwenda Kanaani, lakini Mungu aliheshimu makutano yake yeye na watu wake ndani ya hema. Jamani, amina. Aliheshimu makutano yake na watu ndani ya hema. Kwa hiyo unaposikia hema, chanzo chake ni hilo, ni eneo watu walikutana na Mungu hapo. Na kuna wakati alimwambia Musa kabisa, nataka nikutane na watu hapo hemani. Neno hilo limeenda na mpaka sasa tunaweza hata hivi tunaweza kuliita kwa tafsiri hiyo hiyo tukasema hema ya kukutania, hema ya ibada. Lakini kiuhalisia tunayo hema zaidi ya hiyo. Tunayo hifadhi ya Mungu wetu. Mungu wetu kwetu sisi ni hema, ni mahali pa kupumzikia, mahali pa usalama, mahali pa kuburudika. Kwa kuwa hema ni mahali pa kukutania, kama yalivyo maeneo mengine tunaweza kukutanika, yana sifa zake. Ni nani ana sifa kuingia maeneo haya? Siku moja nilipokuwa chuo, nilikuwa na rafiki na mkuu wa chuo. Nilipoondoka chuoni tukawa tunaelekea maeneo fulani ya kishughuli. Mimi nilivaa nguo, nilikuwa nimefundishwa kwamba ukitembea na mkuu wako uvae nguo, usivae nguo zinazomzidi mkuu wako. Mwanzoni nilikuwa nikiondoka na mkuu na kula tai na yeye anakula tai. Sasa anasema sasa mimi nitamtuma nani? Nitamtuma nani hapo? Kwa mfano shuka nenda kanunue kiroba cha unga cha ngano ubebe begani ingize kwenye pickup ya chuo. Kwa hiyo nikawa najua napoondoka naye nabadilisha nguo. Sasa kukatokea siku hiyo tumeenda kwenye shughuli, kumbe ana mwaliko kwenye sherehe moja nzuri sana. Tulipomaliza shughuli tumepita, akaniambia bwana, mimi na mwaliko, haturudi chuoni mpaka tuingie kwenye sherehe na mna kadi ya dabu, kwa hiyo utaingia na wewe. Nikamwambia sasa mzee, mimi nilivyo hivi nawezaje kuingia? Akalazimisha, bwana wewe hamna tatizo, wewe utakaa popote utaingia. Nikalazimisha, nikaforce. Siku hiyo ndio nilipojua yule mtu aliyewahi kuingia kwenye harusi huku hana nguo za harusi alikutana na aibu kiasi gani. Na mtu wa kamera akaanza nimulika, kila kinimulika mimi nikiangalia nguo zangu ndio zile zile nimepakilia mkaa huko. Alafu sasa ndio hizo hizo nimeingilia ukumbi maalum ambao hauendani na mavazi niliyovaa. Hali kadhalika kwa Bwana, tunapokuwa hemani mwake, chini ya uwepo wake, lazima tuwe tuna mambo yanayotupa sifa ya sisi kuendelea kuwepo hapo. Mwandishi wa Daudi wa Zaburi anauliza, Bwana ni nani ambaye ana sifa ya kukaa hemani mwako? Watu wa Mungu, sisi tuko kwenye hema zaidi ya ile hema ya Waisraeli. Tuko kwenye hema ya Bwana, tuko nyumbani mwa Bwana. Hata kama hauko hapa, uko nyumbani, lakini uko kwenye hema ya Bwana. Maana Bwana wa mabwana, uwepo wake, ulinzi wake ni hema kwetu. Jamani, amina. Sasa hatuwezi kukaa kwa Bwana bila kuwa na sifa. Lazima tuwe tumekuwa qualified kwenye sifa ambazo Bwana anazitaka ili tuendelee kustay, ili tuendelee kukaa kwenye hema yake. Humu ndani kuna raha, uweponi mwa Bwana kuna amani, kuna uponyaji, kuna baraka tele. Lakini ni nani anayeweza kukaa? Ni nani anayeweza kusustain kuwepo kwa muda mrefu nyumbani mwa Bwana, uweponi mwake? Ni nani? Nimeziangalia sifa kama 10 hapa. Wanawake mnapaswa kuziangalia.
Yako, tenda kwa ukamilifu. Usifanye vitu kinusunusu, tenda kwa ukamilifu. Mwabudu Bwana kiukamilifu, mtolee Mungu kiukamilifu. Kila unachokifanya kifanye kwa ukamilifu. Naomba niwaulize, kuna shida ya kutenda bila ukamilifu au hakuna shida? Leo shida tulionayo sio kwamba tuna shida ya watu hawatendi, lakini hawatendi kwa ukamilifu, hawatoi kwa ukamilifu, hawamwabudu Mungu kwa ukamilifu. Mtu anakuja ibadani yupo yupo tu. Niliwaambia juzi kanisani, nimemkuta mchungaji mmoja anapiga vibao washirika wake nje. Niingia ndani, nasumbua nyingi ndani. Yaani mtu kaja kwenye ibada lakini hamwabudu Bwana kiukamilifu. Huwezi kumwabudu Mungu nusu nusu, Mungu akakubali. Mungu anataka upomoke kwenye kila kitu, kifanye kwa ukamilifu bila kupunguza punguza. Jamani, amina. Namba 2, sema kweli. Mungu hataki watu waongo. Nyoka kwenye sentensi zako, uwe mkweli kwenye sentensi zako. Mstari wa pili. Namba 3, usiwe msingiziaji. Na hii inawakaba sana wanawake. Wanawake wengi wasingiziaji kuliko wanaume. Mwanaume akianza kusingizia unasema wewe umekuwa kama mwanaume. Usisingizie mtu kama unataka kuendelea kuwepo. Leo tukuone, kesho tukuone, uko nyumbani mwa Bwana, uko fiti, uko na uwepo wa Bwana, mtembeo wa Roho Mtakatifu uko ndani yako. Usiwe msingiziaji. Namba 3. Namba 3 hiyo. Namba 4, usimtendee mwenzio mabaya. Usimtendee mwenzio mabaya mpaka unafurahia huko kwenye mstari wa 3 unazungumza hivyo. Namba 5, usisengenye. Mstari wa 3 huo. Usisengenye. Mwambie mwanamke mwenzako usisengenye. Kama unaona haifai, mwambie usinisengenye. Kama nataka kudumu. Wewe kama unataka kudumu tu. Namba 5. Namba 6, usihusudu wasiofaa. Yaani watu fulani wana mambo yao hawafai, wewe bado ni kama unawapalilia. Unajua kuna watu wanadumu kanisani wanatusumbua kwa sababu wako watu wanawahusudu. Sisi tulipookoka haikuwa haiwezekani mtu akakaa kanisani ana matatizo yake akaa muda mrefu. Tulikuwa hatucheki na ujinga ujinga, hatucheki kabisa. Lakini leo mtu anajua vitu vingi vya mtu, lakini yuko naye. Na mtu anasikia na company, nina mama wawili watatu bado wako na mimi na manusunusu yangu. Tena anaweza kuambia kabisa mchungaji anakuonea, na anajua maisha yake ya huyu mtu ni mabovu. Mtu anayetaka kudumu hemani mwa Bwana lazima asihusudu mabaya. Mabaya na yeye viwe vitu viwili tofauti. Unamchenjia kwamba sawa mama fulani tunaelewana, lakini kwenye hii no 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 no. Jamani, amina. Namba ngapi hiyo? 6 hiyo. 7, anawaheshimu wanaomcha Bwana. Anawaheshimu wanaomcha Bwana. Kuna majamaa yanatembea na Bwana kiasi kwamba yanastahili heshima. Unaweza ukampigia sauti kwamba wewe mwanamke, kwa vile unavyomcha Bwana, kwa vile unavyompenda Bwana, saluti kwako. Jamani, amina. Wanaomcha Bwana na waheshimu. Nane, habadilishi maneno. Mstari wa 4, habadilishi alichokisema ndio hicho. Hata kama hicho kiapo anasema kina madhara. Ukisoma kwenye ule mstari wa 4 anasema hivi, mstari wa 4, machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa. Manake hawahusudu watu wabaya, anawadharau kabisa. Lakini ingawa ameapa kwa hasira yake, habadilishi maneno. Kwa hasira yake habadilishi maneno. Yaani hata kama hicho alichokiapa ni hasara, lakini habadilishi maneno. Nilisema hivyo, lazima nifanye. Huyu mtu atakuwa na muda wa kukaa nyumbani mwa Bwana, muda wa kuwepo hemani mwa Bwana. Wataingia watu, watatoka, watapotea. Yeye yupo. Yeye yupo. Mwambie jirani yako, nataka niwepo, wapotee wengine, mimi nipo. Maana kuna wengine tunaona sasa hiyo, lakini kesho tunashangaa wamepotea. Unafikiri utapoteza na mambo makubwa haya ya madogo ya kusingizia, ya uongo, ya kuwatendea wenzako mabaya, ya kusengenya, yanakutoa. Baadaye unakosa kibali mbele za watu, unatoka na Mungu mwenyewe anakusukumia ipo, unakuwa huna sifa ya kuingia Pesa haiwezi kuondoa utu wake. Mungu kwake ni namba moja. Pesa ni mtumwa wake, hatumikishwi na fedha. Pesa ndio inamtumikia yeye. Ikitakiwa ielekezwa kwa Mungu, anaielekeza bila shida, wala haimuumi. Namba 9, 10, hana hila ya kuangamiza wengine. Hana hila, yaani sio mtu anayesherehekea. Siku hizi kwenye nchi yetu tumeingia mambo mabaya, yaani mtu anakufa alafu anasema tunashukuru kwa hiki kidogo. Yaani mwingine amekufa alafu anasema tunashukuru kwa hiki kidogo. Juzi Pacome amevunjwa mguu, watu wameshukuru. Wachezaji wa Yanga wanalia Pacome kavunjwa mguu vibaya. Wengine wamemnyanyua kwenye jeneza wanasema tunazika kipaji cha Pacome kimezikwa, huu mguu jinsi ulivyovunjika, harudi uwanjani tena. Pia atausikia kwa shangwe. Sisi tuliookoka hatupaswi kufurahia mabaya yanapomkuta mtu. Tunapaswa kulia. Kwa nini akutane na matatizo? Jamani, amina. Mwisho, ukitenda hayo, faida zake ziko pale mstari wa mwisho inasema hivi: mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele. Mwambie jirani yako, siondoshwi milele. Piga huo, watafanya hila, wafanye hivi na hivi, lakini ukiwa na vionjo vinavyokupa sifa ya kuendelea kuwepo hemani mwa Bwana na Mungu anakufurahia, hauondoki katika jina la Yesu. Hauondoki katika jina la Yesu. Jina lako haliondoshwi milele katika jina la Yesu. Hata kama utazikwa makaburi ya VODP, lakini jina lako litakuwa linaishi. Watajua kuna so and so aliwahi kuishi hapa. Hakuna mtu anaweza kufuta jina lako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba usimame pale ulipo sasa. Simama pale ulipo, rudia maneno haya, sema: Ee Bwana Yesu, kwenye kongamano hili ninatafuta kibali cha kukaa hemani mwako. Ninaomba nisaidie kuwa na sifa ambazo, ee Bwana, haziniondoshi hemani mwako. Naweza kudumu hemani mwako, na wewe ukanifurahia na watu wakanifurahia. Nisaidie ee Bwana, niwe na sifa ya kukaa hemani mwako. Wewe ukae na kila mtu, unakaa na wenye sifa ulizoziainisha kupitia neno lako, nami nisaidie niwe nazo hizo, ili nidumu kwako ee Bwana. Hili kongamano liwe lenye faida kwangu, linifanye niwe bora zaidi kwako, linipandishe viwango vingine. Asante Bwana Yesu. Baba, ninamwombea mwana kongamano huyu, anaanza kongamano leo Bwana, na Mungu umeandaa vyombo vyako kwa ajili ya kumtengeneza mtumishi wako huyu. Mungu, naomba uwepo wako usiache kutawala kongamano hili, na nguvu zako zibadilishazo zisiache kutawala kongamano hili. Nami kama mtumishi wako ulioniweka katika zamu hii kuwa mwangalizi wa section ya Chanika na msimamizi wa idara zote, kwa mamlaka ulionipa, nafungua kongamano hili kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nikisihi uwepo wako tamalaki mahali hapa kwa utukufu wako. Kusanyiko tuseme amen. Natamka katika jina la Yesu, kongamano limefunguliwa kwa utukufu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Pe Yesu tena makofi ya heshima. Baada ya kufungua hili, ni mwache mkurugenzi aendelee na mambo ambayo yako mbele, atawahudumia kwa ukubwa sana. Nashukuru sana kwa nyinyi wanawake mnaendelea kuja. Mungu awabariki sana kwa kuja kwenu. Naona viti vinaendelea kujaa. Nadhani kesho tutakuwa wengi zaidi ya hapa. Barikiwe sana na Bwana. Karibu mkurugenzi.
Amen. Ongeza tena makofi kwa ajili ya Mungu wetu aliye hai. Hayo ni ya baba mwangalizi. Ongeza tena kwa ajili ya Mungu wetu.